Mwita Marwa ni mjasiriamali mwenye ulemavu ambaye ameamua kujiajiri na kujipatia kipato cha kuendesha maisha yake na kukataa hali ya kuwaombaomba. Tulipata nafasi ya kuzungumza naye na kutueleza kilichomshawishi kujikita katika ujasiriamali.
Ni mtu mwenye ulemavu ambaye anajishughulisha na shughuli za ufundi. Kulingana na hali yangu ya ulemavu, niliamua kujiendeleza katika vyuo vya ufundi. Baada ya kujiendeleza, niliweza kukuta walemavu wana changamoto nyingi za kimazingira wanayoishi. Sasa baada ya kwenda chuo ndio na mimi nikachagua nafasi ya kuwa msaada wa watu wenye ulemavu kwa kuwatengenezea vifaa saidizi, ambayo ndio kazi yangu kubwa zaidi. Hii biashara naona nina muda mrefu kidogo, kwa sababu rasmi nimeianza mwaka 2008 baada ya kuwa nimetoka chuo cha watu wenye ulemavu Yombo. Nikaanza kufanya vishughuli vyangu vidogo vidogo, nashukuru Mungu maisha yanaendelea. Sina muda kukaa nikaomba msaada kwa mtu, bali mimi ndiye tegemeo katika familia pamoja na ulemavu nilionao. Kilichonishawishi kwanza, mimi tuseme nimezaliwa na kipaji cha ufundi, sababu kila nilichokuwa nakifanya wengi wananishauri, bwana wewe jiendeleze, tafuta vyuo jiendeleze. Ushauri wangu umetokana na jamii iliyokuwa ikinizunguka kwa ajili ya kuona vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya pasipokuwa na elimu ya kuvisomea. Kwangu kilikuwa ni chachu ya jamii kunishawishi kwenda kujifunza ufundi kwa vitendo. Mimi biashara yangu kubwa ni ya kutengeneza vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu ambavyo wakati mwingine ni shida kununulika mara kwa mara, kwani walemavu hawana uwezo wa moja kwa moja kuvinunua, wanategemea wafadhili, na wafadhili ni mara chache wanaotokea. Ndio maana nikajikuta na changanya na ufundi mwingineo ili angalau nipate riziki. Kwa hiyo mimi natengeneza baiskeli za walemavu, wheelchair, milango ya chuma, madirisha ya chuma, feni zote za chuma natengeneza. Ukienda shuleni madawati, mimi ni fundi mzuri, niko vizuri kiufundi na ufundi umenisaidia. Nimeweka kibanda changu, naishi kwangu kwa ajili ya ufundi na kutoa mwanga kwamba ulemavu sio kushindwa. Walemavu tunaweza, na tukiwezeshwa tunaweza zaidi na zaidi. Changamoto zipo za kawaida. Mfano kama mimi nikienda kutafuta kazi labda ya kutengeneza madirisha, milango, mtu anajenga, bwana naomba kazi hii na hii na hii, anakuambia kwanza atakuangalia, sema unaweza kazi, unaomba kazi? Sasa naweza. Sema umetumwa vipi? Kasema mimi ni fundi, nipeni kazi. Kwangu inakuwa ni kikwazo, watu hawaniamini kile ninachokifanya. Unaona? Ni wachache wanaweza wakaamini na waamini kuona kwa mwenzangu kama alimfanyia mtu fulani. Hii hali ya kusema kwamba nikae barabarani kwa kuomba, nilikuwa kwangu naona haina maana, kwa sababu mikono yangu ni mizima, ingawa miguu yote haifanyi kazi, lakini mikono inafanya kazi, akili iko vizuri, chochote kile naweza kufanya kwa mikono yangu. Na mimi kwenye kazi za mikono niko vizuri, nafanya kazi nzuri tu ambayo inasababisha nisikae barabarani kwa ajili ya kuomba. Kwanza ninawashangaa wale wanaoomba wakiwa na viungo vyao vizima. Kwangu hawaleti picha nzuri, na sio kwangu peke yake, na kwa taifa pia. Na mara nyingi wale wanaoombaomba unakuta wako zaidi ya mmoja, kwa sababu ni mtu mmoja anaomba, lakini nyuma yake kuna mtu anayemuendesha. Na kama ni ombaomba wawili, kama wewe una uwezo wa kumuendesha huyu, unatembea muda wote, kwa nini usimweke nyumbani ukatafuta riziki ukaenda mkala wote nyumbani? Kwa ile ombaomba kwangu haina picha nzuri, inatudhalilisha watu wenye ulemavu. Kwa yule mwenye uwezo wa kufanya kazi afanye kazi, Mungu atamsaidia na atambariki kwa kila anachokifanya, na jamii itakiona, itakuwa ni msaada kama mimi nilivyo msaada katika familia yangu. Na ninashauri walemavu wenzangu wenye uwezo wao, wenye ujuzi wao, wenye vipaji vyao, yani wasiwe watu wa kujificha, wafanye shughuli zao waziwazi, ili siku ya siku wanufaike na hivyo vipaji walivyonavyo, kuliko wengine kwenda kutumikishwa. Nakuta mtu ana fani yake lakini anatumikishwa kwa ajili ya kuombaomba. Hilo mimi nalipinga. Wito wangu kwa jamii inayotuzunguka ikiwemo serikali, ituangalie kwa jicho lingine, ili nasi tuweze kujikwamua hapa tulipofikia, kwa sababu tunatamani twende mbele na zaidi. Sio lazima niishie kwenye ufundi huu, lazima nipige tena hatua, niingie hatua nyingine na nyingine na nyingine, Itukumbuke pale inapopanga bajeti zake, mipango yake, kumbuke na kuna kundi maalum la watu wenye ulemavu wanahitaji huduma na wenyewe. Kuna miradi inayokuja wanapewa watu ambao hawana ulemavu, lakini ilikuwa imelenga walemavu. Natoa jamii ituwezeshe kutupeleka hatua nyingine, tuondokane na maisha tegemezi.